Nani na unatokea wapi na
Mimi naitwa Elia Tugara, ni Mtanzania lakini naishi ughaibuni, naishi nchini Denmark.
unaishi?
Naishi Denmark.
Unaishi Denmark.
Ndio.
Umekuja kwa sababu ya tukio hili tu ama umekuja hapa kama mapumziko?
Na nimekuja mapumziko, lakini niliposikia Mheshimiwa Tundu Lissu ana press conference, actually nimeisikia muda sio mrefu, nikachukua usafiri moja kwa moja kuja kushuhudia anasema nini.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza sisi kama diaspora tunaamini kwamba Tundu Lissu ni mtu sahihi sana kwa nafasi ya uwenyekiti wa taifa Chadema ambao ni uchaguzi unaokuja, lakini pia kwa uchaguzi wa mwakani 2025 tunaamini kwamba nchi, the best candidate we have is Tundu Lissu.
Why Tundu Lissu?
Kuna sababu nyingi za Tundu Lissu. Tundu Lissu mwenyewe uzoefu alionao katika siasa za Tanzania, ni kiongozi mzuri ambapo uongozi ameonyesha katika Chadema. Nchi yetu inakabiliwa na changamoto nyingi. Ili kujua kwa nini Tundu Lissu, lazima tuangalie changamoto zinazoikabili nchi yetu. Changamoto ya kwanza ni mifumo. Nchi yetu ina mifumo ambayo ni ya kizamani ambayo haitoshi kuendana na changamoto zinazoikabili taifa kwa sasa. Tukizungumzia mifumo ya kama katiba mpya, Tundu Lissu ni muumini mkubwa wa katiba mpya na nchi yetu inahitaji katiba mpya jana kuliko leo. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza.
Nyuma ya Tundu Lissu kuna diaspora na kuna maswali mengi, pengine hata uwepo mkumbi na vitu vingine kama hivyo. Hamuoni kama inawezekana nyinyi shauku ambayo mnampa tofauti na uhalisia wa ndani ya chama, kwa sababu kwa kiasi kikubwa nyinyi sio wapiga kura kwenye uchaguzi?
Ni kweli sisi tuna uhuru wa kuchagua. Kila Mtanzania tuna freedom of choice, na ni kama tu kwenye uchaguzi kwamba tuna uhuru wa kumchagua candidate ambaye tunaona anaweza akaleta mabadiliko ya kweli. Kwa hiyo ni kweli Tundu Lissu tuna backup, hata michango tunatoa, na ikitokea nafasi hata sisi diaspora, sio wote lakini namba kubwa ya diaspora tukipata nafasi ya kupiga kura tutampigia Tundu Lissu.
Amesimama kwa muda mrefu kama mwanasheria, hajasimama katika nafasi ya maamuzi kwenye chama. Amekuwa tu kama mwanasheria, lakini pia amekuwa kama mbunge, hajakaa kwenye nafasi ya maamuzi. Unaamini kwamba mtu ambaye hajasimama kwenye nafasi ya maamuzi muda mrefu, yeye kama mtendaji mkuu, unaamini mtu huyu anatosha sisi kuweza kumpa au anatosha kuaminika kupewa nafasi ya kugombea mwenyekiti?
Kwanza ni kukanushe kwamba hajasimama kwenye nafasi ya maamuzi. Nafasi ya mwanasheria mkuu ni nafasi kubwa sana kwenye chama, lakini pia Tundu Lissu amekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema kwa sasa mwaka wa 5. Kwa hiyo huo ni uzoefu mkubwa sana, kwa sababu amekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa muda mrefu, amekuwa mbunge mzoefu kutoka jimboni kwake. Kwa hiyo uzoefu anao mkubwa sana. Kwa hiyo kwamba hakuwa na nafasi ya maamuzi sio kweli.
Kuna wanasiasa wengi Tanzania na kuna wanasiasa wengi ndani ya Chadema, aidha pengine, na kuna wanasiasa wengi pia nje ya Chadema ikiwemo CCM na kwingine. Kwa nini diaspora kwa kiasi kubwa mmeonekana kuamini zaidi kwenye siasa za Lissu na sio mtu mwingine yoyote? Kwa sababu iko hoja ni kwamba hata mvutano na migogoro inaendelea ndani ya Chadema, nyuma ya pazia wanaochochea moto ni nini?
Tundu Lissu yuko committed, hayumbishwi, yuko imara. Hilo ni jibu rahisi sana, kwa sababu tunamuona tangu hanunuliki. Wanasiasa wengi wa Tanzania tuna changamoto ya kununulika, lakini Tundu Lissu amekuwa ni imara over the years, na hilo linatufanya tuweze kumwamini.
Kwa nafasi ya kumwambia lolote Lissu kabla ya press hii, unahisi ungeweza kumwambia Lissu kama atafanikiwa kugombea na kama atashinda, unafikiri unataka kumwambia Lissu awe mtu aina gani?
Sisi tunachokumwambia Lissu kwamba aendelee na the very person ambaye amekuwa kwa muda wote, tunaendelea aendelee kuwa hivyo hivyo, aendelee kusimama dhidi ya rushwa, aendelee kusimama kwa ajili ya katiba mpya. Lakini pia sisi diaspora, atakapopata urais mwakani akichaguliwa, basi kipengele cha uraia pacha asikisahau.
Kuhusu Lissu, je, wanachadema kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaambia juu ya msimamo wote utaweza kutokea aidha atakayeshinda yote katika uchaguzi?
Asante sana. Ningependa kuambia wanachadema kwamba tuwe watu tunaoamini katika uhuru wa maoni na uhuru wa watu kuchagua. Kwa hiyo tuende katika uchaguzi kwa umoja, na yeyote atakayefanikiwa kupata kura kuchaguliwa, basi tuweze kumuunga mkono kwenye chama kwa maandalizi ya umoja wetu kuelekea uchaguzi mkuu hapo mwakani.